Today it's a big day. That's why we are a little bit late, because it's a celebration of the First Lady's birthday. Hallelujah.
Amen.
The ladies were busy cooking, preparing the table. That's why we are late. But we never be late because God planned today before even today has ever been made. Hallelujah.
Amen.
We're going to go into intercession. Tutaingia ndani ya intercession. It's time to intercede. We're going to start by asking forgiveness.
Tutaenda kuomba msamaha
Kwani Biblia inasema watu wote wiko na zambi and they've come short of the glory of God.
kwa sababu neno la Mungu nasema kama wote mliko na dhambi tunapaswa kuja mbele zake juu ya glory yake.
Na Mungu hapendi maombi ya mwenye zambi.
And God doesn't allow the prayer of people who are sinners.
Ni fuyo kumasikio ya Mungu kama uko na zambi.
It's a noise on his ears if you are a sinner.
Ndio maana hatuwezi anza kuintercede na tuko katika machafuko.
That's why we cannot start praying if we are in the sin.
Semene mzima tulipita katika maasira, katika kusema ongo, katika kusengenya, katika kucomplain, katika mazambi ya kila aina yenye tunajua na hatujue.
Mungu wa rehema, Mungu wa upendo.
Kwa hiyo tumwambie Mungu atusamee na asamee watu wote wenye tuta intercede for.
The whole week we have done a lot of things and we are here now to ask for forgiveness so that God can hear our prayers.
Tazama wiki mzima yote mwingine
So karibu and pray. Father God, we come to you
Baba, asante, tuko mbele yako Ebeneza Adonai.
ask for forgiveness.
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe Baba.
We are sinners, Lord Jesus.
Ulijua ya kwamba
Wewe ni Mungu wa rehema,
Anything inside us,
wewe kama
wewe ni Mungu wa msamaha Baba.
remove it. Bitterness,
Tazama Baba, tuko mbele yako mfalme wa ajabu.
mkono wako ukitazama vile kutenda kazi kila
prayerlessness,
Baba, endelea kutuosha, endelea kututakasa na damu yako, e Mwamba wa salama.
endelea kutusaidia, kutusamehe
gossiping.
Maana ulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele
kabla ya yote. Tunaomba kutusamehe
Forgive your people.
mbele yako Baba,
Bwana, tusamehe na tutakase.
Lord Jesus, forgive your people.
lakini ya mwenye haki ni kama vile manukato, Mwamba wa salama.
Mfalme kamili Bwana,
Forgive us, Lord Jesus.
Na ulisema kisha msamaha hakuna hukumu, Jehova Rafa.
asante Bwana kwa sababu mkono wako na nguvu zako
Baba, tumeshuka na kunyenyekea.
Asante Baba.
ya mema.
Baba, tusamee, utuoshe, ututakase na damu yako Baba,
Asante Yesu kwa rehema yako.
Leo
damu yako ambayo Golgotha ikatukubali tena.
Asante Papa. Asante le Père de vie.
mkono wako
Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa msamaha, hakuna Mungu mwingine kama na wewe Baba.
Uko mwema. Ututakase Baba. Utuoshe Simba la Yuda.
Baba, asante, maana ulisema kisha msamaha hakuna tena hukumu.
Asante kwa damu yako ilimwagika Golgotha. Asante Baba.
Samee
damu yako
Asante Yesu.
watoto wako Baba, tusamee Jehova Jireh, tukubali tena, e Mwamba wa salama.
tusaidia. Asante Bwana kwa sababu tumeona umetendea mema.
Uhimidiwe na upewe sifa.
Asante Bwana kwa sababu uko daraja.
Kwako umetukubali Yesu, kwako
Tunaendelea katika intercession.
We pray
umetukubali Baba.
Tunaalika damu ya Yesu ituoshe na ioshe wagonjwa wote, na mara moja tuna intercede juu ya wagonjwa, tuna intercede juu wenye wiko katika vita, wenye wanalumia.
Baba, asante Yesu, asante
Mara moja tuinue sauti zetu na tu intercede.
Baba, tuko mbele yako Jehova Jireh, hakuna Mungu mwingine kama na wewe Baba, hakuna mwingine kama na wewe e Mwamba wa salama.
Let's do intercession. Intercede. Oh Jesus, we call upon your blood to wash us, to wash your people.
Baba, ulisema pale Golgotha yote imekwisha Baba.
Lord Jesus, heal your people.
Baba, tunakaribisha Baba damu yako mahali hapa, ikiendelea kushuka na kuosha, ikiendelea kushuka na kutakasa.
Those who are in Congo, heal them. Gonjwa, ponya wenye uko katika mahospitalini Baba.
Maana ulisema pale Golgotha yote imekwisha.
Asante Baba, kwani uko Mungu wa rehema, Mungu wa uponyaji, Jehova Rafa.
Baba, tunakukaribisha na kukweli na haki Baba. Acha damu yao katende kazi Baba, acha damu yao katende kazi Mwamba wa salama. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Adonai, wewe ni El Shaddai, wewe ni Simba la kabila wa Yuda.
Tunza watoto yako Papa. Heal your people, heal the sick. Tunaombea diabete ishindwe, tunaombea high blood pressure ishindwe, tunaombea obesity ishindwe, tunaombea kansa ishindwe.
Tembelea watoto wako Baba, tembelea waliokuwa wagonjwa Baba, wasaidie, waonekanie, watendee mema. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe Baba.
Yesu,
Basi wewe Bwana, saidia
Gusa wagonjwa, gusa
magonjwa yote,
watoto wako,
wagonjwa Baba,
rheumatism
wagonjwa
gusa
ishindwe.
wote
wagonjwa Baba, mandugu kama vile
Baba, wazazi wetu,
kwa jina la Yesu.
marafiki wote
wa grandpa wetu,
Mkono wako
wanapatikana mbali na karibu Baba.
kila mtu mwenye kwa mgonjwa sahihi umguse Papa.
Mkono wako si mfupi Baba, enda kugusa
wako endelee kututetea.
Beba karibu pambali.
watoto wako Baba, enda kugusa watoto
Asante Bwana kwa sababu
Oh Yesu, kimbilio la ajabu, heal your people Jesus,
wako Baba. Mkono wako si mfupi Ebeneza, bali mkono wako ni mrefu wa kuganga na kuponya,
sababu
heal your people Jesus,
katika jina la Yesu
asante Bwana
heal your people,
aliye Bwana na
kwa sababu
heal your people, heal your
Mwokozi wa maisha yetu. Wewe ni Ebeneza,
utabaki kuwa Mungu
people.
wewe ni Adonai, Wewe ni El Shaddai,
milele yote. Wasaidie Mungu Baba.
Tunamshukuru Mungu
hakuna Mungu mwingine kama na
Acha mkono
kwa
wewe.
wako uendelee kutenda kazi.
kuponya watoto wake.
Yesu, asante.
Asante Bwana kwa yote unaendelea
Asante Mungu wa rehema.
English.
kutenda kwa ajili ya
Asante Mungu wa
We
maisha yetu
upendo.
thank God for healing his kids.
wote.
Yesu, asante.
Tunashukuru Mungu kuona iko natembea katikati yetu, wawili ama watatu wakusanyika, iko katikati yao.
Yesu, asante. Baba, asante. Acha nguvu zako zikatende kazi.
Thank him because he's in our middle. No.
Acha nguvu zako za Roho Mtakatifu.
And where one or two are gathering, they are in the need.
Yes, Lord.
Tunamshukuru Mungu kuona Roho Mtakatifu anaenda shuka, na wenye wiko kwenye mitandao, mwalike Roho Mtakatifu ashuke, aguse,
Baba, asante. Baba, asante. Yesu Lord. Baba, asante.
Amen.
Tembelea watu wako Baba.
abadilishe, atoshe huzuni, alete furaha, alete amani,
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe.
Asante.
alete kimya, kimya yenye pesa haiwezi leta ama mtu hawezi kukupatia.
Tenda kazi Yesu. Asante Baba. Tiwe Yesu.
Ambia Roho Mtakatifu ashuke. Let's intercede for the Holy Ghost to give us peace, joy and strength.
Baba, Baba, tuko mbele yako Jehova Jireh, Jehova Rafa.
Asante Bwana.
Let's intercede.
Maana ulisema unaenda, lakini unatuachia kiongozi
Inua sauti yenu.
Asante
Pray please.
mkuu,
Bwana.
Pray,
Asante
ndio Roho Mtakatifu.
intercede. Roho Mtakatifu wa
Baba, acha
Roho wako endelee
Mungu.
nguvu zako za Roho Mtakatifu
kutuongoza.
Rika baba
Roho wako endelee
zikatende kazi.
shantara baba baba baba.
kuonekana.
Acha ulinzi wako na
Shuka Roho wa
Roho wako endelee
utendaji wako ukaonekane mahali hapa.
nguvu. Shuka Roho wa amani.
Endelea Bwana.
Tunaalika Roho yako Mtakatifu,
Asante Bwana.
Shuka Roho wa nguvu.
tunaalika nguvu zako
Uko
Asante Bwana
Baba
mwema.
Mtakatifu.
zikashuka na kutawale
Utabaki mwema milele na
Asante kwa
mtakama na
milele.
sababu uko Mungu.
huyu, katika jina la Yesu Kristo wa
Asante Yoshua.
Endelea kufanya kazi.
Nazareti.
Asante Papa.
Bila Roho yako Mtakatifu
Asante
Fanya kazi
hatutaweza
Kimbilio.
kila leo.
lolote Baba.
Asante Yoshua.
Fanya
Kututawale na
Uko
kazi kila leo.
kutusaidia.
mahali hapa.
Acha uongozi
Roho
Fanya kazi kila
wako Baba,
Mtakatifu.
leo.
acha nguvu zako
Endelea
Asante
Baba
kuonekana Bwana.
wenye katika mitandao.
zikatende kazi Baba.
Endelea kututendea Bwana.
Wewe ni Ebeneza tu,
Jesus,
Endelea
wewe ni
those
kututawanya.
Adonai, wewe ni El
watching
Endelea
Shaddai,
by the
kututawala.
hakuna Mungu mwingine kama na wewe.
Endelea kutuonekania.
TV, by
Asante Bwana kwa
Ubarikiwe Yesu,
their phone,
sababu
ubarikiwe
be
utatenda tena kwa ajili ya
Ebeneza,
with them right now, Lord.
maisha yetu.
ubarikiwe Adonai.
Uko Mungu na uko
Thank you, Holy Spirit.
Thank you Jesus,
Baba.
Take control.
thank you
Asante Bwana kwa sababu
Take control.
Jesus.
asante Roho
In
Sante
Mtakatifu.
Jesus' name.
Ebeneza,
In Jesus' name.
Asante Bwana Mtakatifu.
Sante Adonai,
In Jesus' name.
Uko Mungu unatabaki kuwa Mungu Bwana.
kwa mwema Yesu,
In Jesus' name.
Hakuna aliye sawa na
hakuna kama na wewe Baba,
Roho Mtakatifu is moving right now.
wewe. Roho wako endelee kutawala
hakuna kama na wewe Baba,
He's changing.
mkutano wote.
hakuna mwingine kama na wewe Yesu.
Tawale kila mmoja aliye mahali hapa.
Asante,
Where two or three they are
Onekania kila
tupatie moyo wa
gathering,
mmoja Bwana.
unyenyekevu Baba,
he's in their midst.
Shusha Roho wako atawale Bwana.
tupatie moyo wa kunyenyekea Baba, tupatie moyo wa utulivu,
Thank you, Jesus.
Roho wako peke yake ndiye
Thank you,
tupatie moyo wa kusamehe Baba,
shujaa. Roho yako peke
thank you, King of Glory.
tupatie moyo wa kuachilia vyote Baba.
yake ndiyo ya kuongoza.
In Jesus'
Yesu, asante kwa
Ulisema utatuachia Roho Mtakatifu
Amen.
ajabu Baba,
ili endelee kutuongezea,
Amen.
asante Yesu,
hakuna maajabu.
Put your hand together.
asante.
Pigia Mungu makofi na vigelegele.
Asante Bwana.
Amen, amen,
Asante Bwana.
Biblia inasema, please
amen,
Asante Bwana.
clap for God.
Asante
amen,
You people.
Bwana.
amen.
When we put our hand together, when we clap for King of Kings, it's a way of worshiping Him.
Asante Bwana. Asante Bwana kwa sababu.
So put your hand together. Better than that. Jesus is here. He has heard you.
Amen.
He has healed your people.
Amen.
He's here. Put your hand together.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Tunawakaribisha katika kanisa ya Sayuni.
Welcome in the Sayuni Church.
Mungu iko mahali hapa.
God is here.
Ni siku ya furaha.
It's a joyful day.
Nani mwenye hana furaha?
Who doesn't have a happiness?
Sote.
Nani hana furaha?
Who doesn't have a happiness?
Hallelujah!
Amen.
Today it's the beginning of the month
Leo ni mwanzo ya mwezi
ya February.
ya pili.
Umshukuru Mungu kwani wengi walikufa na hawakupata kufika le 1er février. Shukuru Mungu and be happy.
We should thank him because there's so many who are died and didn't get the chance to get this day today.
Amen.
Amen.
Wengi hawakupata hata chance ya kwenda mkanisa kuadorer. Mungu anasema nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Amen.
A lot didn't have a chance to go to a church today because the Bible said, I was happy when they told me to go in the house of the Lord.
Amen.
That's why I explained a little bit. Kuchukua muda wetu tunaenda pana testimony kidogo tu, mtu mmoja tu kama kuna testimony.
We're going to ask for someone who have a testimony.
Amen.
Any testimony?
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Basi namshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema.
I thank God because His grace.
Nashukuru Mungu kwa kutulinda tokea Monday mpaka leo.
I thank God for protecting us from Monday to today.
Kwa kweli hakukuwa rahisi,
For sure it wasn't easy.
bali sifa na shukrani zimrudilie Mungu.
Amen.
I will glorify Him.
Mimi nashima hapa kumshukuru Mungu.
I'm here to stand up to testify Him.
Amen.
Ilikuwa siku ya 4
It was on Thursday.
nilikamata nguo nikaenda kwa mjakazi wa Mungu anishonee.
I took a clothes.
I took the clothes and take to the tailor so they can sew it for me.
Mimi nachoka, mimi nenda shonesha nguo.
I went there so she can sew my clothes.
Lakini naona sasa vile anakuwa na huzuni ya kulia.
But I feel like I'm crying.
Mimi namuuliza ni nini?
I asked her why.
Asi, tuko wawili, wananiambia mkubwa wangu anaamka na pressure, anataka zimia vya vile.
We had two, but they told me that my sister is suffering from blood pressure and she passed away.
Nikafika tu mwake munyumba nikaanza omba.
When I entered in her house, I started praying.
Mimi nenda leo kuchukua nguo.
Today I want to pick up my clothes.
Ase ni Mungu njoo alikuleta.
She said, it's only God who brought you.
Macho ilikuwa shapanda yule, lakini anaanza ongea.
The eyes already changed, but she starts talking again.
Nikamwambia uwe tu na imani na kwa ile kitanda atatoka.
And I told you to have that. And on that sick bed, she won't come out.
Hatabakia kwa ile kitanda.
She won't stay on the sick bed.
Basi mimi nashukuru Mungu kwa kuwa Mungu wetu anatusikia hapa
I thank God. Because our God, she hears here,
Amen.
na mbali anasikia.
and from far he hears.
Amen.
Acha sifa na shukrani mrudilie.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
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 Huyo ni Mungu Alfa na Omega, Jehova Rafa, alifanya makubwa na maajabu ndani ya dada mwenye alikuwa mwenye mgonjwa, lakini kwa neema ya Mungu amesikia vizuri na ataendelea nasikia vizuri. Mkono wa Bwana utaendelea kumgusa. Tumpigie Mungu makofi na vigelegele kwa kuponya ndugu yetu, kwa kuendelea kuponya ndugu yetu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
It's a good time to praise and worship him. So we're going to call choir.
Ni wakati wa kumshukuru na kumwabudu. Tutaita kwa pale yetu.
So please, choir, come.
Wale karibuni,
We're going to praise him.
tutamtukuza,
We're going to dance for him.
Amen.
tutamchezea.
He deserves all the glory.
Anastahili sifa zote.
Amen.
Choir, karibu.
Welcome the choir.